Nakaaje kimya wakati nachafuka mzee? Alafu na nyamazaje? Haya. Okay, mtu ametafutwa. Mtu ametafutwa, amehojiwa kwa stori za kutengeneza. Baada ya kuhojiwa mtu ameongea utumbo utumbo utumbo. Alafu mimi nimekaa sasa nasema okay, labda patatengenezwa kwa sababu hizi taarifa zinaelekea upande mmoja. Hizi taarifa zinamshambulia mtu mmoja tu. Yaani kuna mmoja anapigwa mwingine anaachwa. Basi najipa muda nione labda mtu atainuka aweze kutengeneza, aweze, lakini naona kimya. Mambo yana flow tu. Naona kimya, mambo yana flow tu. Watu wanaendelea tu. Mimi nazidi kuchafuka. Sasa inafika mahali mpaka hata nikiposti maisha yangu ya kawaida ambayo nimekuwa na posti kila siku, naanza kuonekana nashindana. Sasa niwaulize nyinyi watu. Niwaulize nyinyi watu. Mimi naweza nikashindana na mtu niliyemuoa? Mtu niliyeenda nyumbani kwao nikamlipia mahari, nikamleta kwangu, nikambadilisha jina, nikampa jina langu, nikampa mimba, akaenda leba, akafyatua mtoto wa kwanza, akafyatua mtoto wa pili, akafyatua mtoto wa tatu. Nishindane naye kweli? Mbona mnakuwa hamna akili? Tena baada ya hii post nitashare video moja ambayo Pastor Rose anasema kabisa, mimi nimemlea, nimemjenga, I've built her, I've helped her. Na anawaambiaga hata kwenye mkutano, mimi nimemtoa mapepo chumbani. I'm the father to her. I'm not, mimi sio tu mume. Mimi ni baba ambaye Mungu alinipa, lea huyu mtu. Sasa nawezaje kushindana na Rose kweli? Mnakaa mnaongea ujinga mpaka nawashangaa. Mimi nishindane na mke wangu? Afu nyinyi, mimi ni Mkuria. Hili ni kabila la viongozi, kabila la wanajeshi. Hatutikiswagi sisi na mtu. Sasa eti anashindana na mke wake. Kwa hiyo sasa mimi nisiposti kwamba naenda Kongo, ni mashindano. Nisiposti niko South Africa, ni mashindano. Nisipige picha niko VIP. Kwanza wengi hapo hata uwezo wa kupita VIP hamna. Sasa mimi nikipiga picha niko VIP, ndio sasa ninaonekana ninaharibu. Sasa hivi unaona hata akicheka anacheka huku ana maumivu. Wewe maumivu yako wapi? Wewe umeona kuna mtu ana maumivu hapa? Ya kutoka wapi? Hakuna huo ujinga. Sisi tunaenda mbele na huduma. Mtu mwingine anasema, oh, umemwacha mke wako. Wapi? Wewe umewahi kusikia wapi nimeacha mke? Una ushahidi? Una pepa za kuonyesha kwa mimi nimeacha mke? Oh, mbona hatumuoni mama kanisani? Kwani ni mara ya kwanza ameacha kuja kanisani? Wewe ndio unaona leo. Mbona hatuwaoni pamoja? Ni lazima tuwe pamoja kama kumbikumbi. Is it a must? We people grow. Na maisha yanakuwa, watu wanaongezeka. Lazima tuambatane kila mahali? Sio lazima. Kwanza kuna huduma tano. Kuna huduma tano. Tusome. Tusome andiko kwanza. Hey, baba kaa kimya. Nani kukaa kimya? Mimi naitwa Nick Shaboka. Oh, ukiongea ndo unaharibu. Acha kiharibike. Ukiongea ndo unaharibu, unaharibu nini? Na sasa hivi ukinitukana nashuka na wewe mazima. Mungu na hapa. Nashuka na wewe mazima. Yaani nashuka na wewe mazima. Angalia Efeso 4:11. Anasema naye aliwatoa wengine kuwa mitume. Angalia Efeso 4:11. Naye aliwatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Hapa hakuna huduma inaitwa ndoa. Haipo. Hakuna huduma inaitwa ndoa. Kuna huduma ya utume, unabii, uinjilisti, uchungaji na ualimu. Huduma ziko tano. Hakuna huduma inaitwa ndoa. Ndoa ni kama, sijui niiteje. Ndoa ni kama kilainishi cha kuwasaidia kwenda. Lakini hakuna wito unaitwa ndoa. Wala hakuna mtu aliyeitiwa kwamba oh, wito wangu mimi ni ndoa. There's no nonsense like that. Tumeitwa kuhubiri Injili, watu waje kwa Kristo.
That's what we need to do. Preach the gospel, bring people to Christ. Sasa haya mengine ni by the way tu za kutusaidia kwenda mbele. Right? Hiyo iko hivyo. Kwa hiyo tusijaribu kulazimisha sasa kwamba let's say kumetokea changamoto mahali. Kumetokea changamoto mahali, basi sasa ndio mtu aache kutumika sasa. Yaani kwa mfano ingetokea nimeachwa ndio nijiue. Yaani kwa mfano ingekuwa sasa ni kweli, kwa kweli sasa nimeachwa, nijiue, nijitoe roho, niache kuhubiri. Mimi nina watoto wananitegemea, watoto wa kiroho, watoto wa kimwili, nasomesha watoto, na support ndugu zangu, na support wachungaji. Kuna watoto wachungaji na walipia mpaka vyuo vikuu huko wanasoma. Mimi nitakaaje chini sasa? Kwamba nijikunje mikono hivi nitulie sasa kwa sababu kuna vitu vimeshindikana? Hapana, hapana. Hilo swala la kuacha mke ambalo amelisema huyo dada, ataenda mahakamani kutolea ushahidi, kwa sababu mimi ni public figure, ni kiongozi wa kiroho. Unapoenda kutangaza taarifa zangu ambazo si za kweli na ukazisimamia na zikaenea, unatakiwa kuja na ushahidi kwamba okay, wewe unasema mimi nimeacha mke, wapi? Mimi sijawahi kuacha mke popote. Kwanza natoka familia ambayo ni familia bora. Baba yangu mpaka anafariki yuko na mke wake. Mimi sijui kuachana kwetu. Sijatoka nyumba ya hovyo mimi. Mama yangu aliolewa na akakaa na mume wake mpaka anafariki. Right? Na baada ya mzee kufariki, mama amekaa miaka sijui mingapi, za karibuni miaka 12. Hata hakudate na mtu mpaka tunamzika. So sijatoka nyumba iliyopasuka mimi. I come from a very stable home, stable family with all the challenges. Kila familia ina changamoto, lakini I come from a stable home, na kwetu hatujui kuacha mke. Hatujui kuacha. Sasa okay, basi labda nimeachwa. Kwani nimeachwa wapi? Sina taarifa. Maana ukienda nyumbani kwangu, mtu kitoka kwenye huduma hiyo ya huko, ukija nyumbani kwangu utamkuta mama yuko nyumbani. Anaenda kusuka, anatuma bill, nalipa. Anapokuja anatuma message, kama siko nyumbani anapokelewa SGR ama airport, anarudi nyumbani, anakula chakula changu, anaoga maji yangu, anatumia sabuni yangu, anafanya kila kitu pale nyumbani. Sasa ameachwa wapi? Mtu anaachwa analala chumba kimoja na wewe? Acheni mambo ya kipumbavu nyinyi. Sitafutie kuchafua huduma. Nimejenga huduma kwa hela nyingi mno na kwa neema kubwa sana. Mungu amefanya miracle za ajabu sana kupitia neema niliyobeba. Leo niko Afrika Kusini, watu wanasaidika vibaya mno. Sasa ninaona pia kuna maaskofu fulani ambao ni kama madalali. Yaani wanatumia kutembelea upepo. Panapotokea issue yoyote, simameni, rekebisheni, nyoosheni. Kuna mtu mmoja anachafuliwa, simameni, wekeni sawa. Sasa mnatetea upande mmoja, mnaharibu upande mmoja kwa makusudi tu ya nia zenu mbaya tu. Huwezi kumwangusha Nick Shaboka. Nimesema na ninasema tena, ile kanisa halitafungwa, madhabahu ya moto patajaa mpaka patatapika hadi nje. Hakuna mtu anaweza akamnyamazisha Nick Shaboka, hajazaliwa. Kwani ngoja niwaambie na nasema tena, hata kama shetani angeacha kushambulia watu wote duniani aje kumshambulia Nick Shaboka peke yake, bado nitasimama na bado nitafanikiwa. Kwa hiyo hivi mass propaganda hivi si vinini hivi vi message vya ushenzi shenzi tu mnatuma, nikiposti mnatukana watu wachache, mmefungua account fake, hamuathiri watu. Yaani kuna watu mnatukana ndio wanatuma hela kutoka Uingereza. Wewe unachafua, unaandika utumbo, ndio mtu anatuma pesa kutoka Marekani. Hapa kuna mwanangu ananiambia, baba unarudi lini nikukatie tiketi? Ndio unaweza ukamwangusha Nick Shaboka. Wewe unajua nimekutana wapi na Mungu? Kipindi niko kwenye mifungo ya siku 7 dry, napiga siku 120, natembea kwa mguu nikiomba, kukusanya watu, kuita watu, ulikuwepo? Au nafikiri neema imetokea tu hewani kwamba nilikaa nikaamka? Mimi sikujiita. Alafu pia mimi sio mchungaji njaa. Wa kufikiri kwamba ukiwazuia watu wasitoe sadaka nitakufa njaa. No, mimi ni mfanyabiashara. Mimi naweza nikakaa zikaingia milioni kadhaa za kutosha tu. Nimekaa sifanyi kitu. I'm telling you, I'm a business person. Sio njaa.
Kwa hiyo usidhani kuongea unaongea kwa watu huku unaongea utumbo, unaenda huku unaongea utumbo, unachafua chafua. Sikia, hata ukiondoa watu wote nilionao watakuja wapya. So you cannot break me, you never made me. Huwezi kumwangusha ambaye hukumtengeneza. Kwa hiyo kama mtakata hii video isambae na muongee mengine, ongeeni. Lakini ukweli ni kwamba kuna watu wenye nia ovu ambao anayewatuma ninamjua, na malengo ambayo anayo, na ameshasema usoni kwangu kwamba ataangusha huduma ya madhabahu ya moto.